Maliza sehemu ya mwisho ni treatment. Sasa matibabu ya virusi vya ukimwi, mtu akipata maambukizi ya virusi vya ukimwi, bado takwimu mpaka sasa hivi zinaonyesha hakuna dawa rasmi ambayo imewekwa kwa ajili ya kutibu virusi vya ukimwi. Okay, ingawa kuna minong'ono, kuna watu wanaongea, lakini hakuna dawa mpaka sasa hivi ambayo imethibitishwa kutibu virusi vya ukimwi. Ila zipo hizi za kuzuia wale vimelea wasi multiply kwa wingi sana. Kwa hiyo kama zile tunaita PEP, inaitwa post exposure prophylaxis, au zile PrEP, pre exposure prophylaxis. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinazuia wale vimelea wasi multiply, maana yake kama vile wasigawanyike kwa kuzaliana na kuwa wengi mwilini, ambavyo vinaweza vikasaidia kuzuia hayo maambukizi. Tujue tu ni kwamba kwa mfano mtu anayeweza kutumia labda ARVs, antiretrovirus, tafiti zinaonyesha na majibu ya maabara yanaonyesha inafika kipindi mtu anaweza akawa na maambukizi mengi sana. Mtu anafika na maambukizi mengi sana, ambayo yale maambukizi mengi yanamfanya na mnyong'onyeza kinga ya mwili, yanaathiri zile CD4. Kwa hiyo tuna vipimo ambavyo tunaweza tukafanya labda vya kucount CD4, kuangalia ni ukubwa wa tatizo. Kwa CD4 counting. Kwa kwenye CD4 counting tunaweza tukafanya kwa kutumia mashine mbalimbali kama zile za FACSCalibur, FACSLyric labda na vitu kama hivyo. Kwa mfano kuna new version ambayo ni FACSLyric ambayo ndio inatumika sasa hivi kwa ajili ya kufanya hizo CD4 counting. Kwa hiyo ukiangalia zile CD4 counting kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani zinapokuwa chini ya CD4 200 kwenye milimita cubic ya damu, milimita moja ya damu, milimita cubic ya damu ikiwa chini ya 200 tunasema huyu mtu ana shida, anapata immunocompromising. Kwa hiyo ile ni advanced level. Kwa hiyo inafika kipindi CD4 ukiwa unatumia ARV CD4 zinapanda, lakini kuna mzigo ambao tunaweza tukaupima pia unaitwa viral load, kwa kupima ukubwa au wingi wa kopi zile au nakala mbalimbali ambazo zipo mule ndani za virusi au wanaosababisha ukimwi wako kwa wingi kiasi gani. Kwa hiyo vile vipimo ambavyo tunapima vya wingi kiasi gani, inafika kipindi mtu akiwa anatumia ARV vizuri, anafuata utaratibu, basi inafika kipindi zi undetectable. Maana yake kwenye mashine pia huwezi kuzisoma, na pale chance ya kuambukiza pia inapotea. Yaani kwa hiyo mtu anaweza akawa ni HIV positive alikuwa akatumia dawa za ARV vizuri, basi mwisho wa siku zile virusi vya ukimwi vikafika level ambavyo kwenye mashine sasa haiwezi kusoma. Pale hata akifanya mapenzi, takwimu zinaonyesha hawezi kusababisha maambukizi kuhamisha kwenda kwa mtu mwingine. Ndio maana tunasikia kwamba kuna watu fulani wana maambukizi ya virusi vya ukimwi, mmoja ana virusi vya ukimwi, mwingine hana, lakini bado wamepata mtoto. Lakini kuna wengine unakuta bado wana mahusiano, lakini mwingine hapati. Kwa hiyo kuna kesi za namna hiyo. Kwa hiyo inafika ukiwa unatumia ARV, inafika level ambapo vile virusi vinakuwa kama undetectable level, maana yake imeshuka, vimekuwa level ndogo sana. Kwa hiyo hiyo ni sehemu fulani ya treatment. Kwa hiyo hakuna matibabu rasmi ya kutibu hivi virusi vya ukimwi. Sasa hiyo ni science kuhusu ukimwi. Nafikiri kuna shule nyingi, kuna mambo mengi, tafiti zinaendelea kufanyika kuhakikisha kwamba kuna boresho hizi mbinu ili kila mmoja aweze kufikia mahali. Kwa hiyo hiyo ni shule kuhusu ukimwi. Hebu tuendelee kufuatia hii siku yetu ya maadhimisho ya ukimwi duniani ambayo ni Desemba 1. Mimi naitwa Saniru Bia Kimweli, ni mtaalamu wa maabara tiba. Asanteni sana.